Shalom, shalom mpendwa, na kusalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu Baba yetu kwa wingi wa neema yake kutupatia nafasi tena tuweze kuzungumza maneno ya Mungu. Haleluya, Yesu ni Bwana. Majina yangu naitwa Mchungaji Furaha Claudine. Mama nimeokoka, ninampenda Bwana Yesu. Amen, amen. Ninakushukuru na wewe mpendwa unaendelea kufuatilia neno la Mungu. Nasema Mungu wa mbinguni akubariki kwa jinsi unaendelea kuniombea. Mungu wa mbinguni akukumbuke. Bila kusahau, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufuatilia neno la Mungu, ninakusii uweze kusubscribe. Utaliona pale kuna kengele pale unapiga ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kuwa unapata mahubiri, kupata nyimbo ambazo tunaziweka kwenye channel hii, na Mungu wa mbinguni atazidi kukubariki. Mungu wa mbinguni atazidi kukuinua kiroho, maana Mungu wetu ni pendo. Haleluya. Tunaenda kusikia neno la Mungu. Tutasoma ndani ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 8 mstari wa 11. Somo letu la leo ambalo tunaenda kujifunza kwamba usimsahau Mungu. Haleluya. Usimsahau Mungu ndilo somo letu la leo ambalo tunaenda kujifunza, wapendwa katika Bwana. Tunakumbuka ya kwamba Musa aliongoza Israeli, Musa aliwatoa Israeli katika nchi ya Misri, na alikuwa alipewa misio ya kwamba awaingize katika nchi ya Kanani. Na katika shida, katika matatizo, katika mambo mazito Musa alikutana nayo, lakini alijaribu sana. Shauku yake ilikuwa ni kwamba hakikishe ameingia kwenye mji wa Kanani, aingie na Israeli kwenye mji wa Kanani. Lakini jinsi siku zilivyokuwa zikienda, Israeli walikuwa wanaenda wanamkosea Mungu. Siku zilivyokuwa zikienda, Israeli walikuwa wanaenda wanakengeuka. Siku zilivyokuwa zikienda, Israeli walikuwa wanaachana na upendo wa Bwana. Haleluya, Mungu atusaidie. Ilitokea siku moja, kama gisi maandiko yanasema, Musa aliweza kukosea, aliweza kukosea alipoambiwa na Mungu, piga mwamba, upige fimbo kwenye mwamba. Musa aliweza kukosea, ikawa sababu ya Musa kukosa kufika nchi ya Kanani. Bwana akamwambia Musa, utaiona Kanani lakini hautaweza kuingia. Bwana Yesu atusaidie. Na wakati Mungu alimwambia Musa, utaiona Kanani hautaweza kuingia, ililazimika Musa aanze kuwafundisha wana wa Israeli, aanze kuwafundisha wana wa Israeli na kuwakumbusha ya kwamba wasije wakamsahau Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Maandiko yanasema tusome katika jina la Yesu. Jihadharini usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako na ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka, haleluya, lenye moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutenda mema mwisho wake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Musa alikumbusha Israeli maneno mengi mazuri. Musa akawaambia wana wa Israeli, utakapokula na kushiba, utakapojenga nyumba, usimsahau Mungu. Musa aliambia Israeli, utakapofika kwenye ule mji, utakapofanikiwa, usimsahau Mungu. Umkumbuke Mungu aliyekutoa katika nchi ya Misri. Umkumbuke Mungu aliyekutoa katika utumwa. Na mimi ninakuja kukwambia usimsahau huyu Mungu. Haleluya. Ari igihe tuba mu bibazo tugasenga, ari igihe tuba mu bibazo tugahamagara Imana, ari igihe tuba mu bibazo tugataka imbere y'Imana tukavuga, tunamwambia Baba, ukitutoa hapa, Yesu ukinitoa hapa nitakutumikia. Yesu ukinitoa hapa, ukinivusha na hili Baba, sitakusahau. Ninakuja kukwambia mpendwa, wewe uliyekumbukwa na Mungu, usimsahau Bwana. Haleluya. Ukumbuke ule wakati uliofunga, ulilala porini. Haleluya. Ukimwambia Bwana, ukinitoa hapa nitakutumikia. Bwana, ukinitoa hapa nitakuwa mwaminifu. Bwana, ukinitoa hapa nitakuheshimu. Ni wibuke, wibuke vya bihe. Kumbuka, wibuke vya bihe. Ulikuwa unalala unalia, hakuna wa kukutazama. Ulikuwa unalala unatoa machozi, hakuna wa kukutazama. Yesu akaja akakukumbuka, akakuonea huruma, lakini leo umesahau. Ninakuja kukwambia, kumbuka usimsahau Mungu. Kumbuka usimsahau Mungu. Ni wibuke amagambo wavuganye n'Imana. Haleluya. Ibuka amagambo wavuganye n'Imana, ubwira Imana, Mana nungura aha hantu, nunkorere iki gitangaza, Mana nzaguha icyubahiro. Kumbuka yale ulisema, Baba ukinitoa hapa, ukinivusha na hili, Baba ukinitoa Afrika, unanipeleka Ulaya, Yesu ukinifikisha huko, Bwana sitakusahau. Lakini leo friji zinajaa chakula, pesa zipo, kila kitu Yesu alifanya. Umesahau Mungu aliyekutoa katika utumwa, umesahau Mungu aliyekutoa katika machozi, umesahau Mungu aliyekutoa katika dhambi, umesahau Mungu aliyekukumbuka, alikuponya na adui, alikuponya na wachawi, alikuponya na majini, alikuponya na mizimu. Umemsahau. Ninakuja kukwambia leo, Bwana anasema usisahau, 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 usimsahau Mungu aliyekutoa pale chini. Haleluya! Usisahau na kuja kukukumbusha. Neno la Mungu linasema usimsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika shida, aliyekutoa katika machozi, aliyekutoa katika kudharauliwa. Leo amekupatia jina njema, leo Yesu amekupa heshima. Usisahau yale majira ulikuwa ukimtafuta. Usisahau jinsi ulikuwa unafunga, usisahau jinsi ulikuwa unakesha, usisahau jinsi ulikuwa unaenda kanisani. Bwana anasema usisahau, usisahau, usisahau yale uliyoyanena kwa kinywa chako ukiwa madhabahuni, yale uliyosema kwa kinywa chako, Bwana nitakutumikia, Bwana nitakuwa mwaminifu, Bwana nitakuimbia, Bwana nitakuhubiri. Leo Bwana amekufikisha mahali unalala kwenye nyumba nzuri, hukosi mavazi ya kuvaa, haukosi chakula, watoto wako wanasoma. Umesahau kuomba tena hauombi, kufunga tena haufungi, kwenda kanisani ni kama kusukumwa. Bwana anasema usisahau. Haleluya. Musa akaambia wana wa Israeli, mtakapokula na mnashiba, msimsahau huyu Mungu, mkumbuke yale aliyoyatenda. Nami nakuja kukukumbusha, usimsahau huyu Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Usimsahau huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Usimsahau huyu Mungu aliyekutoa kwenye machozi. Usimsahau huyu Mungu aliyekutoa kwenye kudharauliwa. Usimsahau huyu Mungu aliyekutoa kwenye masimango.
Usimsahau huyu Mungu aliyekufanya uwe jinsi ulivyo siku ya leo. Bwana anasema kumbuka, niwibuke imirimo myiza yagukoreye. Haleluya. Niwibuke imirimo myiza yakoze ku buzima bwawe. Niwibuke imirimo myiza yakoze. Haleluya, haleluya, haleluya. Ulikuwa ni mtu wa kutupwa mbali, Yesu alijitokeza, amekupa kila kitu. Bwana anasema kwa nini unasahau? Haleluya, haleluya. Kwa nini umesahau ndugu yangu? Umesahau jinsi ulitoka katika ule utumwa. Umesahau. Bwana anapenda leo ukumbuke yale aliyoyafanya kwa maisha yako, ukuwe reconnaissant. Haleluya, ukuwe reconnaissant. Ukumbuke vyenye alifanya kama maisha yako na vyenye anaendelea kufanya mpaka sasa mu maisha yako. Anasema usimsahau. Gisi ulikuwa unaomba, gisi ulikuwa unafunga, gisi ulikuwa ukimsifu, gisi ulikuwa unaongea habari zake kwamba huyu Yesu ni mwema. Bwana anataka uendelee. Usimsahau Mungu. Alikutoa mbali. Haleluya, haleluya. Alikutoa mbali. Bwana anasema usimsahau. Usisahau vita alivyokupigania. Usisahau ule wakati ulifika mwisho. Usisahau ule wakati ulifika sehemu unaikosa njia, akasimama kama Mungu akakupasulia njia, ukasema asante Yesu, nitakutumikia. Bwana anasema usisahau, usisahau, usisahau. Ninakuja kukwambia usimsahau huyu Mungu aliyekutoa kule akakusogeza hapa. Leo kwenda kwenye ibada ni shida. Ikifika Jumapili hauwezi kwenda kwenye ibada. Unaona ibada ni ya wamaskini, unasahau kama Mungu ndiye alikutoa katika umaskini akakufikisha hapo ulipo. Haleluya, Mungu atusaidie. Leo hauwezi kujitoa kumtumikia Mungu. Unaona wanaomtumikia Mungu hawana kazi. Umesahau kwamba jina ulilonalo leo ni kwa sababu tu ya huyu Mungu. Kwa sababu tu ya huyu Mungu. Ninakuja kukwambia usimsahau Bwana Mungu wako. Usimsahau Bwana Mungu wako. Hata kama nyumba umepewa, kila kitu Bwana amefanya, usimsahau huyu Mungu wa mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usimsahau Mungu. Musa akawaambia wana wa Israeli, mukuwe munakumbuka ngo muke mwibuka imirimo myiza Uwiteka yabakoreye, ngo muke mwibuka ukuntu yabakuye muri Egiputa imbere ya Faraho, nimwibuke. Mukumbuke, nawaambia mukumbuke, maana Musa alijua kwa kitambo kidogo sitakuwa tena pamoja nanyi Israeli, lakini msimsahau huyu Mungu. Mwa mnakumbuka yale aliyoyafanya kwenu, muliyaona kwa macho yenu, mulimuona Mungu akiwatetea, mulimuona Mungu akiwapigania. Musa anawaambia Israeli kwa machozi, anasema msimsahau huyu Mungu, maana Musa alijua sitaendelea kuishi na ninyi ili niweze kuwahusia haya maneno. Na mimi leo ninakuja kukwambia mpendwa, usimsahau huyu Mungu. Ukikaa unakumbuka fadhili za Mungu, ukikaa unakumbuka ni mangapi Bwana ameyafanya kwa maisha yako, ni mangapi Yesu anayafanya kwa maisha yako, ni mangapi Mesia anayafanya kwa maisha yako, kule alikokutoa ukaa unafikiria ni mangapi Bwana aliyafanya. Nakuja kukukumbusha wibuke ivyo Imana yagukoreye, wibuke aho yagukuye. Uryama ku gasambi, unalala kwenye mrago, Yesu amekutengeneza, Yesu amekupa jina, Yesu amekupa nyumba. Leo unastarehe, kila anayekuona na kuita mbarikiwa. Bwana anasema ukumbuke, kumbuka, kumbuka, kumbuka ule wakati ulikosa hata ada ya shule, Bwana akasimama akakulipia shule, ukasoma ukamaliza. Leo kila anayekuona na kuona wa thamani, kwa sababu Yesu aliweza kukukirimia, Yesu aliweza kukutetea, Yesu aliweza kukuonekania. Bwana anasema kumbuka, usije ukamsahau, usimsahau Mungu.
Kumbuka aliyoyafanya kwa maisha yako, usimsahau Mungu. Kumbuka yale yote aliyafanya, usimsahau Mungu. Maana ukimsahau Mungu, yaliyoko huko mbele mazuri, shetani anaweza akatamani ya kunyakue. Bwana anasema usimsahau Mungu. Nimekuja kukukumbusha, usimsahau Mungu. Haleluya. Kuna mambo mengi Bwana aliyafanya. Bwana anasema usimsahau. Kuna mambo mengi ulimwahidi Mungu utamfanyia. Bwana anasema usiyasahau. Haleluya. Mungu akubariki sana mpendwa, unaendelea kusikiliza neno la Mungu. Usimsahau Bwana. Usisahau kazi zake, usisahau aliyoyatenda, usisahau na mpaka leo anayoyatenda kwa maisha yako. Uwe mwaminifu, uwe reconnaissant. Kumbuka aliyoyafanya na wewe heshimu yale ulitoa kwa kinywa chako ya kwamba Bwana nitakutumikia, Bwana nitakushuhudia, Bwana nitakutangaza. Ukayafanye ili Mungu akufurahie milele. Shalom, shalom. Haleluya.